Ni mfuatiliaji wa kipindi cha Dawati la Lugha kwa mara nyingine tena, kama desturi tu, kama kawaida, kama tufanyavyo kila siku ya Jumamosi, mida ni ya saa 1:30 hadi saa 2 juu ya alama. Kwa hiyo hapa kwenye muktadha huu siku zote basi ni kuhakikisha kwamba tunaikuza na vile vile tunakistawisha Kiswahili au lugha ya Kiswahili. Leo tutaangazia kuhusu msamiati wa ukoo. Kama alivyosema Bramwell Barasa, vile vile akasema Amos Wanjala, Leonard Simiyu, akasema Ben, akasema Sikuku. Hao wote basi ni baadhi ya wafuatiliaji sugu sana wa kipindi cha Kiswahili. Vile vile yupo nani huyu Humphrey Wafula, yupo vile vile Tindi. Yaani ni baadhi ambao waliniambia kwamba kaka Fred, itakuwa bora sana uweze kutufundisha, kwa sababu wakawa wanapingana kati ya mlungizi na vile vile mnuna. Kwa hiyo mtandaoni wakawa wananiambia kwamba kaka, sasa basi mlungizi ndo nani kisha mnuna ndo nani? Kwa hiyo ikanifanya kwa heshima yao basi, kwa heshima yao na vile vile msikilizaji, wewe pia unaweza ukawa ukanipa amri, na siku zote amri yako ama swali lako ni heshima. Heshima yangu ni kujijibu kwako, sio? Kwa hiyo basi nikawa ni zamie msamiati wa ukoo moja kwa moja. Basi tunapozungumzia ukoo ni kundi la watu wenye nasaba moja. Vile vile huitwa msamiati wa nasaba au vile vile msamiati wa mlango. Mlango hivyo hivyo tu, mlango kama nilivyosema. Jina ama neno la kawaida ni msamiati wa ukoo. Kwa hiyo ukoo ni kundi la watu au watu wenye nasaba moja au watu wenye damu moja. Naam, hebu tuangazie baadhi ya misamiati inayofungamana na ukoo ili tuweze kuwafaa hao hao waliotuma jumbe zao na vile vile wale ambao hawakuweza kupata nafasi au hawakunafasika kutuma jumbe zao. Hebu tuangazie moja kwa moja. Kuna mtu wa ukoo tofauti na mtu mwingine. Kuna mtumbali. Mtumbali basi ni mtu wa ukoo tofauti na mwingine. Kwa mfano, mimi naweza nikawa na ukoo tofauti sana na Nyawesa hapa. Kwa hivyo Nyawesa ni mtu kwenye ukoo tofauti na kaka Fred. Au tuseme kwamba niseme kwamba Kefas Ferdinand yupo kwenye ukoo tofauti sana na kaka Fred na vile vile na Dr. Omar Kundu na Ruth na nani Nyawesa. Kwa hivyo au Nyanyawesa. Kwa hivyo hawa wote tukiweka pamoja tunaweza kusema hawa ni watu mbali, yani watu mbali kwa maana kwamba wote wapo katika ukoo tofauti tofauti. Njiti. Njiti ni mtoto mchanga anayezaliwa kabla ya kutimiza muda wa miezi 9 tumboni. Naam. Yule mtoto anayezaliwa kabla ya miezi 9 basi huitwa njiti. Sijui katika lugha ya Kiingereza, lakini kwenye Kiswahili basi ni njiti. Mwingilizi ni mtu anayeweza kumrithi ni mtu anayeweza kumrithi mke wa mtu au mke wa ndugu ya samahani, sana sana aliyekufa, au mrithi wa mke wa ndugu. Mrithi wa mke wa ndugu yeyote ile aliyekufa au aliaga dunia, basi akitasnia ya Kiafrika hufanyika, si hoja wala si jambo geni sana. Kwa hivyo yule mtu tunamuita mwingilizi, mwingilizi. Kisha kuna utaratibu wenye ama unaoonyesha uhusiano wa ukoo mzima kadri walivyozaliwa katika pande zote za kuumeni na kuukeni. Kwa mfano, nyanya ya nyanya ya nyanya ya nyanya yako, nyanya ya nyanya yako, nyanya yako, baba na kadhalika. Kwa hivyo tukifuatilia utaratibu huo wote hadi sasa, basi tunaweza tukasema hiyo ni shajara ya ukoo. Shajara ya ukoo ni utaratibu unaoonyesha uhusiano wa ukoo. Kuna mkusanyiko wa watu wanaopeleka au wanaopokea mahari. Kwa hivyo wale watu wanaopokea mahari basi wanaitwa pamvu, pamvu, pamvu. Naam, hebu tuje sasa katika usanjari sasa wa ukoo. Baba au abu. Baba ni mzazi wa kiume, mzazi wa kike ni mama. Mtoto wako sasa ni mwana, yaani mwana ni mtoto wako kama wewe ni baba au mama, sio? Kisha kuna kaka. Kaka ni ndugu wa kiume, ndugu yako yule wa kiume ni kaka. Kisha ndugu wako wa kike ni dada. Kwa hivyo mtu anaposema kwamba huyu ni ndugu yangu, kama ni msichana usifikiri kwamba labda kakutusi, kakakuita ndugu ila hali wewe ni dada. Hapana. Kwa hivyo ndugu neno jumuishi tu. Ndugu inaweza kawa ndugu wa kike, basi dada wa kiume kaka. Ndugu ni watoto waliozaliwa katika tumbo moja, hao ni ndugu. Ndugu wa kike Ndugu wa kike anavyoitwa na ndugu zake wa kike wa tumbo au mama mmoja huitwa mbu. Kwa hivyo mbu, samahani, umbu. Umbu ni jina waitanalo ndugu. Kwa mfano tuseme kwamba mimi pamoja na Dr. Omar Kundo pamoja na Nyawesa hapa sote ni ndugu. Mkubwa wetu ni Dr. Kundo, akafuata Nyawesa, mimi nikawa mwisho. Kwa hivyo sisi tutaitana mbu. Huyu ni umbu wangu, umbu wangu na kadhalika. Kisha kuna chudere. Chudere ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Siku zote basi huitwa kifungua mimba au mwanambe, aidha mwanambe, kifungua mimba au chudere. Ndivyo anavyosema Chipenda Asega. Anasema kwamba kaka Fred, je, na mziwanda au kitinda mimba au kichinja mimba. Huyu ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Kinyume chake basi ni chudere. Chudere wa kwanza, mziwanda basi akawa wa mwisho kuzaliwa. Kisha kuna mwanyumba. Mwanyumba ni mwanamume ambaye ameoa nyumba moja na mwanamume mwingine. Kwa hiyo tuseme kwamba mfano ukichukulia kwamba mimi kaka Fredi na mwalimu Seneta Tomkim tumeoa kutoka kwa familia moja. Familia sasa nichukulie mfano mimi kaka Fred pamoja na mwalimu Seneta Tomkim tumeoa kutoka katika familia ya Nyanyawesa. Sasa dadake Nyanyawesa mdogo na mkubwa kamchukua mimi, kamchukua mwingine nani? Mwalimu Seneta. Kwa hivyo mimi na mwalimu Seneta tutaitana mwanyumba kwa kuwa tumeoa kutoka katika boma moja ambalo boma sasa lina Nyawesa. Kwa hivyo tuelewane vivyo hivyo. Kisha kuna babu. Babu ni mzazi wa kiume wa aidha mama au baba. Naye nyanya akawa mzazi wa kike wa aidha baba au mama. Kisha kuna shangazi, pia huitwa mbiomba au amati. Shangazi kumbuka basi ni ndugu wa kike wa baba. Kisha ndugu wa kike wa mama sio shangazi, msikilizaji wangu. Ndugu wa kike wa mama tunamuita halati, wala sio shangazi. Shangazi ni ndugu wa kike wa baba, sio? Ami. Ami ni ndugu wa kiume wa baba. Kwa hivyo ndugu wa kiume wa baba yako yule, kwa hivyo tunamuita ami au amu. Naye ndugu wa kiume wa mama haitwi amu, yuaitwa mjomba au hau. Kisha kuna nduguyo mdogo, ndugu yako mdogo. Sasa huyu kwa mfano mnaweza mkawa na wengi, lakini yule mdogo basi anaweza kuitwa pia mziwanda, ama kwa lugha nyingine tunaweza kumuita mnuna. Mnuna yule ni ndugu yako mdogo. Lakini kumbuka basi si lazima awe mziwanda ndo aitwe mnuna. Kwa mfano mimi naweza nikawa na mdogo wangu nyuma, ama wadogo zangu hao, ninaweza kusema kwamba hawa ni wanuna zangu kwa sababu ni wadogo wangu hawa. Lakini mlungizi ni ndugu anayekufuata. Kwa hivyo yule anayekufuata mgongoni basi yuaitwa mlungizi. Kisha kuna mhavile, huyu ni mume wa shangazi yako, tunamuita mhavile. Kisha mume wa halati, kumbuka halati ni ndugu wa kike wa mama yako, huyo tunamuita mhale. Tuna mkaza amu, ni mke wa amu. Kumbuka amu ni ndugu wa kiume wa baba yako. Kisha kuna mkaza mjomba ambaye ndio mkewe mjomba. Sasa mkewe mjomba ni mkaza mjomba. Mjukuu ni mwana wa mwanao. Kisha kitukuu ni mwana wa mjukuu. Kilembwe ni mtoto wa kitukuu. Kilembwekeza ni mtoto wa kilembwe. Mpwa. Mpwa ni mtu aliyezaliwa na dada yako, mtoto wa dada yako, yaani mtoto aidha ndugu yako ama dada yako, basi tunamuita mpwa. Kisha mtoto wa ami, hale, halati, mjomba au shangazi. Kwa lugha rahisi mmezoea kumuita cousin. Kwa hivyo yule cousin katika lugha ya Kiswahili ni mkoi au binamu au bintiamu. Vile vile baba wa mume wako, kama wewe basi umeoa au umeoleka. Baba umeoleka samani. Kwa hivyo baba au umeolewa, kwa baba wa mumeo sasa ndo bavya. Naye mama wa mumeo tunamuita mavya. Kisha mkwe au mcheja. Mkwe au mcheja ni mzazi wa mkeo. Kwa mfano kama ni wa kiume, mzazi wa mke wangu basi ni mcheja. Ili hali kivyere ni jina wanaloitana wazazi wa mke na mume. Wazazi wa mke wangu na wazazi wa mume wako basi wataitana kivyere. Kisha kuna mlamu na mwamu, ndugu wa kiume wa mume wako. Kama ndugu wa kiume mumeo, basi ikiwa ni wa kike utamwita wifi, na ikiwa ni wa kiume utamwita mwamu au mlamu. Naam, shemeji naye ni ndugu wa kiume wa mumeo.
Alafu mwisho kuna kilinge au kilinge vile vile huitwa kijusi, ni mimba changa isiyozidi umri wa miezi 4. Anasema kwamba kaka Fredi, kazi nzuri na kupata mbashara nikiwa maeneo ya hapa hapa Kanduyi. Ni mwalimu Samuel Apura, huyu bwana rafiki yangu tulisoma naye kipindi hicho. Mwalimu Augustine Van Klecho ananiambia kwamba kaka Fredi umemfaa sana mwanafunzi, sana sana wanafunzi wangu wanatatizika sana hapo pa shangazi, pa halati, pa hau na amu. Asante sana, shukran. Kwa hivyo mwalimu Augustine Van Klecho anasawazisha kwamba wanafunzi wake wameweza kupata na kuelewa na kufahamu ima faima. Saul Bawabu katika shule ya Deco Academy anasema kwamba kaka Fredi, oh, kumbe mnuna ndo ndugu mdogo. Naam, ndugu mdogo tofauti na Mziwanda. Mziwanda ni last born, lakini mnuna ni yule anaweza akawa mdogo wa aina yoyote, labda mmezaliwa 10 kwenu, sio? Sasa kati ya hawa 10 tuseme kwamba wewe mkubwa, kwa hivyo wale wote wa nyuma yako hao ni wanuna wako, kwa sababu ni wadogo zako wale. Anasema kwamba kaka Fredi, nani kama wewe? Huyu ni mhubiri wangu akitokea maeneo ya Kiminini Township, anaitwa Lieutenant Levi Nyongesa Wanyonyi akiwa na Lieutenant Karen Wanyonyi, wote Nyongesa samani, wote wakiwa maeneo ya Kiminini Township, wametegea tu ni mitabende ya 104 nukta ngapi? 104. Sema kwamba kaka Fredi, hapo hapo tumekupata mbashara sana, umeweza kutufunza. Kumbe bafyo na mavyo, mavyo umesemaje? Bafyo basi baba wa mume wako, kisha mavya naye mama wa mume wako. Asante sana kwa hivyo zaidi kufuatilia vipindi vyetu vya Dawati la Lugha, ishara tosha kwamba tutaweza kuwafunza na kuwafundisha haya yote ya lugha ya Kiswahili kwa lengo la kuwafanikisha wanafunzi wetu na vile vile watahiniwa wetu wa mwaka huu. Zaidi kufuatilia siku zote kama navyosema, basi endapo haya yamekupita usikose basi kufuatilia sehemu yetu ya pili ya runinga ya West TV mida ya saa 4 juu ya alama hadi saa 6 juu ya alama. Leo basi tunaye mwalimu Johnson Onyango, vile vile tunaye mwalimu Brian Witkins, wote basi wakifanikisha sehemu ya sarufi, insha, msamiati na vile vile fasihi. Yote ya yote basi na kuachia tu msemo mmoja, wakasema kwamba ukitaka wa kuheshimu basi anza kwa kutafuta kwa kutumia jasho lako, vinginevyo watakuchukua kama vimelea au kupe. Mwenyezi Mungu akuweke pema. Inshallah tukutane kwenye kipindi kijacho. Naitwa Mwalimu Kaka Fred. Shukran.